KTN Leo na Mashirima Kapombe na Ahmed Darwesh.
Marhaba, ni tarehe 3 ya mwezi wa Septemba mwaka 2013 na ni siku basi ya kihistoria kama siku nyinginezo ambapo tuna taarifa kadha wa kadha ambazo tutakuwa tumekuandalia.
Na bila shaka kuna taarifa za kusikitisha na kushangaza katika taarifa za leo za KTN Leo.
Yote hayo ni kwenye sura mpya, awamu mpya ya taarifa zetu za KTN Leo, na kusi usiende mbali, kwani kwa muda mrefu tutakujia na taarifa zote hizo, lakini kabla yote hayo
Tupate vidokezo. Wanapokuwa katika uchungu wa uzazi wanakuwa kero kwa wauguzi. Ndio masaibu ya kina mama wajawazito Bungoma.
kizaazaa na purukushani cha wafanyikazi wa jiji la Nairobi wakidai nyongeza za mishahara.
Wakili Kethi Kilonzo aachiliwa kwa dhamana ya 100,000 huku kesi yake ikianza kusikizwa Novemba tarehe 18.
Na michezoni, Dennis Oliech na Jamal Mohamed waingia kambini, huku kocha wa Harambee Stars Adel Amrouche akisema atatilia maanani chipukizi.
Karibu. Hebu tafakari, una uchungu wa uzazi, afueni yako ni kufika hospitalini kupata usaidizi wa kujifungua.
Lakini wale wenye majukumu ya kukupa afueni hii wanakugeukia. Mtazamaji, hii si hadithi ya kubuni, ila ni ukweli wa mambo kama tulivyoweza kushuhudia katika hospitali kuu ya huko Bungoma.
Na mama mmoja mjamzito alifika kujifungua akashikwa na uchungu, lakini badala ya wauguzi kumhudumia wakamwacha sakafuni akiwa na uchungu mwingi.
Na kuongeza kinaya zaidi ni kwamba wauguzi hao basi pia walihusika katika kumzaba makofi mwanamke huyo, wakimkemea kwa kile walichodai kwamba amekuwa akiwapigia kelele.
Naam, katika taarifa hii ya kipekee tunauliza ni vipi unyama umewatoka hayawani na kuwaingia binadamu?
Alikuwa analialia akisemaje, anasikia kusukuma. Akienda kwa ile room ya kujifungua, au manurses wanamwambia aje, saa yako ya kujifungua bado, hebu rudi, saa yako ikifika tutakuja tutakuita. Sasa aliendaenda huko mara mingi, wakimfukuza wakimfukuza, akirudi
Kilichofuata ikawa ni kunyanyaswa na kudhulumiwa zaidi na wakunga wa hospitali hiyo. Katika picha hii ya kipekee, mama huyu anaonekana akilia kutokana na uchungu wa kujifungua, akilalamika kwa uchungu na maumivu makali. Aendelea kuita usaidizi wa wauguzi au wakunga kwa zaidi ya saa 2, lakini wote wanajitia hamnazo na kumwacha kigaragara kwa maumivu bila kupokea usaidizi wa aina yote ile, na matokeo yake ikawa ni kujifungua mtoto akiwa sakafuni.
alianza kusukuma mtoto hapo. Saa mwenye alikuwa hapo pia wakajaribu kuita hao manurses wakuje wamsaidie, hawakukuja kwa time inafaa.
Baadaye wakunga hao wanaonekana kujileta kwa kujivuta, na badala ya kumpa huduma ya kwanza wanamzaba makofi kwa sababu ya kujifungua sakafuni na kumwaga damu ya kizazi chake.
Akaanza kumgombanisha, wanamchapa, wanamwambia kwa nini anazalia hapo nini. Mama anajitetea but hawakuwa wanamsikia. Sasa wakati wa mtoto akamwambia huyu mama atembee mpaka huko penye mama anajifungua ndio waende wamalize kumtoa hizo vitu zote huko, ati hawezi inama kumtolea hapo.
Kulingana na wandani wetu, ni masala ambayo hufanyika katika hospitali hii mara kwa mara, kwani hata mama huyu yalimpata wakati wa kujifungua.
Nirudi nyumbani nikamaliza siku 2 na tumbo inafura, naanza kuumwa huku side.
Wakati alirudisha fedha sasa kupasuliwa mara ya pili, ndio sasa wakapata pamba iko ndani na usaha ilikuwa imekaa kwa tumbo.
Lakini wauguzi hao huwa wepesi wa kujitetea.
Management here is very good. The number has increased. Sasa vitanda ni vichache.
Vitanda ni
Vitanda sasa vimekuwa vichache. Kuna siku tu akikuja kuzaa ni wengi. They share two, two, two.
Na kuna watu tuma huko nje.
Mistreatment hakuna. Mistreatment hakuna.
Naweza fanyiwa hivi, kumaanisha hata mimi naweza fanyiwa. Sasa mimi niliamua nisizae hapo. Tulitoka hapo nikaenda kuzaa kwa hospitali ingine ya mission.
Licha ya serikali kutangaza kujifungua kwa kina mama bure katika hospitali za serikali kote nchini, Wizara ya Afya chini ya uongozi wa James Macharia itabidi iangalie tabia za baadhi ya wauguzi na wakunga katika utoaji wao wa huduma za kujifungua, kwani idadi kuu ya vifo vya watoto wachanga husababishwa na uzembe wa aina hii kutoka kwa wakunga, huduma duni, uzembe wa wahudumu na ukosefu wa vifaa muhimu miongoni mwa sababu nyingine inayoweza kuzuilika na kuepusha madhara zaidi kwa kina mama wakati wa kujifungua, kwani tusipoziba ufa tunachelea kulazimika kujenga ukuta. Wakati ni sasa kuwanusuru kina mama wazazi. Hussein Mohamed, KTN Leo.
Naam, ni masikitiko makubwa basi kwa hospitali au kwa mama mzazi kufanyiwa unyama kama huo, ambapo taarifa hiyo ya Hussein Mohamed ndio inatufikisha katika sehemu ya kauli yako. Tunakuuliza hii leo kwamba je, mwathiriwa anafaa kuchukulia hatua hospitali hiyo ya Bungoma? Je, mwathiriwa anafaa kuchukulia hatua hospitali hiyo ya Bungoma?
Na bila shaka kuweza kufanikisha sehemu hii ya kauli yako, unaweza kutuma maoni kupitia nambari 8040, na katika taarifa hizi tutaweza kusoma baadhi ya maoni yenu.
Naam, na ikiwa tungalipo katika masala yanayofungamana na hospitali za umma humu nchini, katika taarifa basi hiyo ambayo inaibua masuala mengi, tunajiuliza je, ni utepetevu ama ni mapungufu ya wadau husika? Na sasa moja kwa moja basi ili kuweza kupata tathmini ya kina, tunaungana naye John Juma aliye katika kaunti ya Mombasa aweze kutueleza hali katika hospitali kuu ya kaunti ya Mombasa ikoje. Kwako John Juma.
Asante sana Ahmed Darwesh. Bila shaka ni suala ambalo linatia lawama katika utu wa binadamu ama ubinadamu wa muuguzi ama yule ambaye anahusika. Maana kwanza lile unalotenda jiulize kama litakufaa kwako mwenyewe, kisha pia tuulizie uwajibikaji wako mwenyewe kama mfanyikazi. Katika pwani ya Kenya tuzungumzie katika hospitali kuu ambayo bila shaka hupokea wagonjwa kutoka maeneo mbalimbali. Je, utepetevu ama ni mapungufu? Swala moja ni kwamba rais aliporuhusu utoaji huduma bila malipo kwa wajawazito, je, tuliongeza idadi ya wauguzi, idadi ya madaktari na hata vifaa? Katika hospitali kuu mkoani humu utapata kwamba wauguzi hawapo, ikiwa wapo ni wachache sana, kiasi kwamba baadhi ya wale ambao tunazungumza nao wasiotaka kujulikana ama kutambulika wanaeleza bayana. Mfano, vyumba vya upasuaji vipo vitatu, walakini haviwezi vikahudumu vyote kwa wakati mmoja. Kisa na maana hawapo wauguzi kunradhi, na wale wadau wengine wanaohitajika, na pia vifaa vinginevyo muhimu ni vichache. Kwa hivyo hebu tupate maoni ya mmoja muuguzi ambaye tulizungumza naye kuhusiana na hali ya uchache wa wauguzi.
Asante John Juma kutoka kaunti ya Mombasa kule ambapo umetueleza hali ilivyo katika hospitali ya Jenerali maarufu Coast Provincial General Hospital. Mashirima, ni hali ambayo inazua wasiwasi miongoni mwa wengi. Sijui kwa mtazamo wako una lipi la kusema kuhusiana na hali hii?
Naam. Ni swala la kushangaza kweli kuona kina mama wakiwa na imani kuwa wataenda hospitalini kuweza kuhudumiwa, lakini inageuka kuwa wanateseka. Lakini tukielekea katika kaunti ya Nyeri, ni taswira ni tofauti, manake kuna hospitali kwa ambayo imesifika zaidi na ilipata tuzo mwaka uliopita kwa utoaji wa huduma bora kwa kina mama. Hivi sasa tunaungana naye Carol Nderi kutoka upande huo aweze kutupatia mengi zaidi. Nderi.
Ujambo Mashirima Kapombe na mwenzangu Ahmed Darwesh. Mtazamaji, karibu kwa matangazo haya Moja kutoka kaunti ya Nyeri. Huku kuna baridi, sijui Nairobi kukoje, lakini nilikuwa likizoni, nimerejea. Na tukiingilia swala hili au mada yetu ya leo kuhusiana na huduma katika hospitali za umma katika idara ya uzazi au ya kina mama kujifungua, kama ambavyo umetaja Mashirima, hospitali ya Nyeri PGH au kwa kirefu Nyeri Provincial General Hospital mwaka jana ilituzwa kwa utoaji wa huduma bora zaidi katika idara hiyo ya kina mama kujifungua. Nadhani ni jambo la kujivunia kwa sababu kama ambavyo tumetazama katika taarifa hiyo ya hospitali ya Bungoma, taarifa ya kusikitisha kweli. Hospitali za umma huwa zimeshutumiwa kwa mambo mengi, kupuuza wagonjwa na kadhalika, na kuwa pengine wanaongelesha vibaya na kukosa kuwahudumia jinsi wanavyofaa kuwahudumia. Lakini katika hospitali hii ya Nyeri Provincial General Hospital ni jambo pengine nadhani la kufurahiwa kwa sababu ni taswira tofauti kuwa katika idara hiyo. Tuseme kwamba hospitali yote inasifika kwa sababu changamoto kunazo za hapa na pale. Katika idara hiyo ya kujifungua au idara ya maternity service care, kama ambavyo wengi wanaifahamu, kutuzwa kwake mwaka jana ilikuwa ni jambo jema, na tulipoweza kuzuru hospitali hiyo leo na kuzungumza na wasimamizi wakuu wa uguzi katika idara hiyo ya kina mama kujifungua ambao ni Fresh Njagi na Shelmith Chege, walitueleza kuwa wanatimiza mambo mengi: usafi, kuwahudumia akina mama wakifika katika hospitali hiyo, kuongelesha vizuri, kwa sababu huwa tunajua kuwa katika hospitali za umma kama ambavyo tumeona kina mama wakifika pale, unajua hawahudumiwi vizuri, hawaongeleshwi vyema, wanakemewa kana kwamba wamekosa. Lakini wasimamizi wa hospitali hiyo ya Nyeri Provincial General Hospital walituambia kwamba siri ni kumtunza yule mama ambaye amefika pale, kwa sababu ni binadamu kama yeyote yule, na kwa hivyo anahitaji au anastahili kuhudumiwa kwa njia safi. Pia tukizungumzia suala la serikali kutoa ada ya kujifungua kuanzia Juni tarehe 1, tuliweza kuwauliza wasimamizi wa Nyeri PGH kwamba iwapo mambo yamekuwa tofauti, kina mama pia wanafika pale. Naam kabisa, kina mama wamesema kuwa au wauguzi pale katika hospitali ile wamesema wamama wameendelea kuja, hawaogopi. Kina mama wanafika pale tangu ada hiyo kutolewa, hawaogopi kwamba watashindwa kulipa au kugharamia huduma hizo, na basi ni jambo la busara kwa serikali kuweza kutoa ada hiyo, lakini wanasema kwamba pia serikali ishirikiane na hospitali za umma kuongeza wauguzi, kuongeza madaktari na kuongeza vifaa. Na basi nadhani picha ndizo hizo ambazo tuliweza kuziandaa za hospitali hiyo yenyewe. Na basi mtazamaji, tazama.
Na bila shaka ni taarifa ambayo tutakuwa tunaiangalia kwa kina wiki hii yote. Kizaazaa kiliibuka katikati mwa jiji la Nairobi hii leo ambapo makabiliano yalizuka baina ya maafisa wa kudhibiti ghasia na wafanyikazi wa baraza la jiji, iliwalazimu maafisa hao kutumia vitoa machozi kuwatawanya waandamanaji hao waliokuwa wakidai nyongeza ya mishahara. Na kupitia maandamano hayo, wafanyikazi wa baraza walimwaga taka jijini wakitaka kusikizwa. Kwa mujibu wao ni kuwa wanahitaji kuongeza mshahara kwa kuwa sasa mambo ni mapya chini ya utawala mpya wa gavana wa Nairobi.
Naam, ndivyo hali ilivyokuwa katikati mwa jiji la Nairobi ambapo wafanyikazi wa baraza la jiji wamekuwa wakishinikiza kuongezwa nyongeza ya mishahara yao. Kando na hayo, wakili Kethi Kilonzo amekanusha mashtaka ya kuiba stakabadhi ya kupigia kura na kuiwasilisha kwa tume ya uchaguzi IEBC kwa ufahamu kwamba ilikuwa imeibwa.
Kethi alikanusha mashtaka hayo mbele ya hakimu mkuu Doreen Mulecho ambaye alitupilia mbali ombi la Kethi kwamba mashtaka dhidi yake si halali.
Kethi aliachiliwa kwa dhamana ya shilingi 100,000 na kesi yake itaanza kusikilizwa rasmi tarehe 18 mwezi wa Novemba.
Alionekana mcheshi na asiyekuwa na wahaka. Kethi Kilonzo anasubiri kwa makini kuwasili kwa Jaji Doreen Malekio. Kethi aliyefikishwa mahakamani kwa madai ya wizi, umiliki wa stakabadhi za kimakosa na matamshi ya uongo kulingana na stakabadhi hizo.
Upande wa mtetezi aliyeshika usukani ni wakili Fred Ojiambo aliyetoa ombi la kupuuzwa kwa ripoti kutoka kwa polisi dhidi yake Kethi, wakiitaja ripoti hiyo kukosa msingi. Lakini Jaji Doreen hakuona uzito wa ombi hilo na kusema kuwa haihusiki na kesi hiyo.
I find that there exists no reason to warrant the deferral of the plea and direct that the accused persons do submit to the process and take plea.
Ni uamuzi ambao haukuwaridhisha upande wa Kethi, wakisema kuwa hawana nakala ya ripoti hiyo wala hawajui mashahidi watakaoshirikishwa kwenye kesi hiyo, na kuamua kukata rufaa baada ya siku 10 licha ya kufahamishwa kuwa mashahidi watakuwa 30. Punde si punde Kethi akasomewa mashtaka yake yote matatu na madai aliyotolewa na kupinga kila moja ya mashtaka hayo. Kethi alipewa moyo na wanachama wa mrengo wa ODM waliokuja kwa ukamilifu wakiongozwa na kinara wao Raila Odinga. Masaibu ya Kethi yalianza pale alipotaka kuwania kiti cha useneta kaunti ya Makueni baada ya kuaga kwa babake na kukipata cha mtema kuni. Kwa sasa Kethi ameachiliwa kwa dhamana ya 100,000 akisubiri kuanza kusikizwa kwa kesi hiyo. Vikao rasmi vya kusikizwa kwa kesi dhidi ya Kethi Kilonzo vitaanza rasmi tarehe 18 mwezi Novemba hadi tarehe 22 ambapo mashahidi 30 wanatarajiwa kufika kotini ili kutoa ushahidi wao dhidi ya Kethi Kilonzo. Saida Swaleh, KTN Leo, Nairobi.
Naam, barabara kabisa. Basi mtazamaji, mambo mengi naona Mashirima unatabasamu kwa mbali, kipi kinachokufurahisha?
Na kungoja wewe usimame uweze kutupatia taarifa zaidi.
Naam, bila shaka basi kuna mengi ambayo kama nilivyokudokeza yanayofungamana na taarifa zetu, na bila shaka nitakueleza ni kwa nini. Kama itakumbukwa kwamba kumekuwa na mijadala na vikao mbalimbali ambapo bunge la Kenya litaweza kuandaa kikao maalum cha kujadili mustakabali wa taifa la Kenya na uhusiano wake na mahakama ya ICC. Kikao hicho basi maalum kitaweza kufanyika Alhamisi ya tarehe 5 mwezi wa kitafanyika tarehe 5 kumradhi, mwezi huu ambapo kitakuwa kimekuja siku chache tu kabla ya naibu wa rais William Ruto kuelekea katika mahakama ya ICC. Kenya kwamba katika kikao hicho itaamulika kwamba iwapo kama Kenya itakuwa ni mwanachama ama itaendelea kusalia kwa mwanachama wa ICC kabla ya vikao hivyo vya ICC kuanza. Vile vile katika uamuzi huu utakuwa unajiri siku chache tu kabla ya ziara atakayofanyika na naibu wa rais. Na katika awamu hiyo ya kwanza ambayo kama ilivyopendekezwa na kinara wa wengi bungeni Aden Duale, inapendekeza kwamba kufanyia marekebisho kwenye sheria ya kimataifa ya uhalifu, ilhali katika awamu ya pili inapendekeza sheria ya kimataifa kuhusu uhalifu kushinikiza bunge kujiondoa kupitia ombi litakalowasilishwa kwa serikali kujiondoa kupitia ombi hilo katika Baraza la Umoja wa Mataifa. Na hili linaweza kufanyika tu kupitia ombi la kimaandishi kwa katibu wa Umoja wa Mataifa, na kujiondoa huko kutafanyika mwaka mmoja baadaye. Na iwapo hili basi litakuwa lenye kutimia, Kenya itajiunga na mataifa mengine kama vile Marekani, Urusi na hata Israel, miongoni mwa mataifa mengi ambayo yamejiondoa kutoka kikao cha mahakama ya ICC. Na mtazamaji, basi bila shaka Wakenya wanasubiri kwa hamu kuu kutaka kujua, je, hatima au mustakabali wa taifa la Kenya utakuwa ni upi? Kwa mengi zaidi basi tusubiri kikao hicho cha bunge kitakapoweza kufanyika, lakini kwa sasa ninaporudi kwa mwenzangu Mashirima Kapombe anatuchukua katika awamu nyingine, atueleze basi, je, unatupeleka wapi Mashirima?
Na bila shaka hivi sasa tutakwenda mapumzikoni, lakini tukirejea tutakuwa na taarifa ya yule dereva aliyehusika katika ajali ya eneo la Ntulele katika kaunti ya Narok iliyosababisha vifo vya watu zaidi ya 40.
Lakini kabla yote hayo tupate kamusi ya leo.
Sasa tumeweka chini ya halmashauri inaitwa National Land Commission. Tulitoa kwa mkono ya rais.
Wacheni siasa, njooni tushirikiane, tuhakikishe ya kwamba Wakenya wamepata haki yao na wameweza kuendelea. Wakati wa siasa utakuja.
Katika kamusi ya leo tunaangazia neno chechemea. Chechemea ni kitendo cha kwenda kwa kuvuta mguu. Mfano katika sentensi: baada ya kupata ajali amesalia akitembea kwa kuchechemea.
Unatazama KTN Leo.
Hii ni sura mpya taarifa za KTN Leo. Karibu tena.
Kwingineko, katika kipindi cha wiki mbili zilizopita kumekuwa na cheche za maneno kati ya uongozi wa taifa ule wa utawala wa Rais Kenyatta na naibu wake William Ruto pamoja na wafuasi wao wa kisiasa na upande wa aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga na wafuasi wake wa kisiasa. Cheche hizo zilianza na harakati za kufanyika kura ya maamuzi. Zoezi la serikali kuwapa wapwani hati miliki 60,000 pia umekuwa uwanja mwingine wa malumbano, na kama anavyotueleza Ali Manzu, ni hali ambayo imeliweka taifa hili katika mchakato wa kampeni za siasa miezi minne tu baada ya uchaguzi mkuu.
Ni zaidi ya miezi minne sasa tangu serikali ya Jubilee kuchukua hatamu za uongozi nchini. Kwenye wakati huo wote mbele ya macho ya Wakenya ni kipindi kilichofananishwa na msimu wa kampeni za siasa za uchaguzi fulani kutokana na malumbano baina ya serikali na upinzani. Hali hiyo ya kutoelewana ilianza kuonekana wakati wa kushinikiza mabadiliko ya katiba katika kukidhi maslahi ya baadhi ya viongozi ili kuwafikia asilimia ya juu ya mgao wa fedha za usimamizi wa kaunti.
To enable speedy development, we will start the process for a national referendum to amend the relevant articles of the Constitution. Hatuendi kwa kura kuchagua watu, tunakwenda tu kwa kura kuamua ndio au la.
Uchaguzi umeisha, hata bado watu hawajapoa, hawajapumua, hawajatulia. Umeanzisha siasa tena ati sijui unataka referendum. Kwani ulikuwa wapi wakati tulikuwa tunapitisha katiba?
Kilichofuata baadaye ni siasa iliyozunguka utoaji wa vyeti miliki vya ardhi ukanda wa Pwani. Hatua ya kutoa zaidi ya vyeti 60,000 ilikuwa jukwaa jingine la kisiasa kati ya Jubilee na CORD.
Kazi ya ardhi sasa tumeweka chini ya halmashauri inaitwa National Land Commission. Tulitoa kwa mkono ya rais.
Wacheni siasa, njooni tushirikiane, tuhakikishe ya kwamba Wakenya wamepata haki yao na wameweza kuendelea. Wakati wa siasa utakuja.
Hata hivyo, baada ya kujikisi, upinzani umejitokeza na kudai kuwa shinikizo zao zisitafsiriwe kinyume, kwani wanataka serikali za kaunti kuwajibikia majukumu yake vyema na kuipiga darubini la karibu serikali. Lakini wadadisi wa siasa wanasemaje kuhusu hali hiyo inayoonekana kupoteza mwelekeo wa serikali katika kutekeleza majukumu yake?
Let us join hands. Let us accept those who won, embrace the losers as well and work together.
Mjadala unaosukumwa kisiasa na kupoteza mwelekeo wa kuwahudumia Wakenya hasa baada ya kukamilika kwa uchaguzi mkuu. Ali Manzu, KTN Leo, Nairobi.
Kwingineko, yule dereva wa basi la City to City, basi ambalo lilihusika kwenye ajali katika eneo la Narok na kupelekea vifo vya zaidi ya watu 41 amekamatwa. Kukamatwa kwake kumejiri siku chache tu baada ya mmiliki wa kampuni ya mabasi hayo kufikishwa mahakamani na kufunguliwa mashtaka.
Na bila shaka tunaenda mapumzikoni tena, lakini kama tu tunaweza kukumbusha kuwa lile swali la kauli yako ni kuwa je, mwathiriwa anapaswa kuchukulia hospitali hiyo hatua?
Hatua hii inafungamana na mama mmoja basi kuweza kunyanyaswa na vile vile kuweza kudhalilishwa katika hospitali moja huko Bungoma. Lakini kabla yote hayo basi tutakurudi na mengi katika safu ya michezo na kusihi usiende mbali. Na michezoni, Dennis Oliech na Jamal Mohamed waingia kambini huku kocha wa Harambee Stars Adel Amrouche akisema atatilia maanani chipukizi.
Unatazama KTN Leo.
Naam, kwa mashabiki wa michezo sasa ni zamu yenu. Tunaanza taarifa zetu ambapo mwanariadha Eunice Sum aliipa Kenya medali ya dhahabu kwenye mbio za mita 800 hii leo alilakiwa na jamaa na marafiki nyumbani kwake katika mji wa Cheboiwa, kaunti ya Uasin Gishu, hafla ambayo ilihudhuriwa na wanariadha wenzake akiwemo Janet Jepkosgei na mshikilizi wa rekodi ya dunia kwenye mbio za mita 800 David Rudisha. Wakenya wengi na hata jamaa zake Eunice Sum hawakuwa wanatarajia kwamba medali ya dhahabu kutoka kwake, kwani upinzani Ulikuwa ni mkali mno kutoka kwa Maria Savinova wa Urusi. Kutokuwepo kwa Janet Jepkosgei pia ilikuwa ni sababu ya wengi kutokuwa na imani kwake. Kando na hayo, alikuwa ni Mkenya pekee kwenye fainali hiyo. Sum aliweza kushinda medali ya dhahabu kule Moscow na hivyo basi kutangazwa kuwa malkia wa mbio za mita 800 kwenye mbio za Diamond League kule Zurich kwa kutoa ushindi. Mwenzake Janet Jepkosgei alisisitiza kwamba kutokuwepo kwake kulimpa Sum motisha ya kushinda medali ya dhahabu.
Ni mzuri, it's a great achievement for me. Yeah. Since I started with Moscow and then I came to Diamond League, I had gained courage. That's why ilinifanya nikimbie poa nini Diamond League.
I'm happy for Eunice, especially what she did in Moscow, and she really did a very good job.
Na bila shaka tunajivunia wanariadha wetu. Kando na hayo, kocha wa timu ya taifa Harambee Stars Adel Amrouche ametangaza kuwa atafanya kazi na wachezaji chipukizi ili kuboresha viwango vya mchezo wa Kenya katika mashindano yajayo. Katika kikosi alichokitaja wiki jana kuchuana na Namibia wikendi hii, Amrouche aliweza kujumuisha wachezaji chipukizi akiwemo Rogers Omondi wa timu ya Talanta FC.
Tarehe 30 mwezi Agosti mwaka huu, daima dawama itasalia katika kumbukumbu za mchezaji wa Talanta FC Rogers Omondi, kwani ndiyo siku ambayo alijumuishwa kwenye timu ya taifa Harambee Stars kwa mara ya kwanza na kocha Adel Amrouche.
Nilikuwa nimetoka mazoezi ka kawaida, obviously asubuhi naingia mazoezi pale Nairobi School, you train. After hapo kwenda hivi fika hapo town ndo nikapokea simu, director akanipigia, "Congratulations, umeitwa Harambee Stars." Of course it was like a dream. Nikasema, "Wow, kama nimeitwa Harambee Stars, I must make Kenya proud."
Rogers mwenye umri wa miaka 20 alidokeza kuwa ni juhudi zake zilizomfikisha pahala hapo. Kocha Amrouche aidha aliongeza kuwa anaangazia kufanya kazi zaidi na vipaji chipuka.
We need also give occasion for the player for the low division also, because we take who perform.
Kando na Rogers, Amrouche alimjumuisha mchezaji wa Ulinzi Stars kwa mara ya kwanza Mohamed Rio Hassan pamoja na mchezaji mwenye idadi ya juu zaidi ya mabao katika ligi kuu KPL Jesse Jackson Were wa Tusker FC.
Pia nisiko na pressure yote juu ni team ana make, so tukue pole juu sahi si lazima ukipata hii chance ya kwa national team hiyo hautacheza immediately, utajel pole pole.
Dennis Oliech na Jamal Mohamed wamekwisha wasili kambini na walifanya mazoezi pamoja na wenzao. Licha ya timu ya taifa Harambee Stars kutokuwa na matumaini ya kufuzu kwa dimba la dunia mwaka wa 2014, kocha Adel Amrouche sasa anaangazia kuchipuza vipaji ambao huenda wakarejesha hadhi ya soka nchini Kenya katika siku za usoni. Victor Ogale, KTN, katika uwanja wa mchezo wa Kasarani, Nairobi.
Kutamatisha ni kwamba bora humu nchini licha ya upinzani mkali kutoka kwa Strathmore na Harlequins, draw ya michuano iliyofanyika iliweza kushuhudiwa viongozi KCB wakiwa kwenye kundi A pamoja na timu ya Nondies, Western Bulls na Mombasa wakiwa kundi B linalojumuisha Impala na chuo kikuu cha Jesta, Kisumu wakiwa wameorodheshwa na Eldoret.
Na bila shaka ni taarifa ambazo tumekuwa tukikuletea katika awamu hii ya KTN Leo, ambapo baadhi ya taarifa haswa hiyo moja kutoka Bungoma ambapo mama alionekana akidhulumiwa na wauguzi hospitali ya Bungoma.
Na tukakuuliza kwamba je, mwathiriwa anafaa kuwachukulia hatua za kisheria wale wote waliohusika katika kumnyanyasa mama huyo? Kwa haraka haraka tu wengi mnasema kwamba ni vyema kwa mama huyo basi kuwachukulia hatua za kuwashtaki kwa idara husika na kuhakikisha kwamba nidhamu imechukuliwa dhidi yao.
Na bila shaka kutokana na muda ambao umetupa kisogo hatuweza kusoma zaidi, lakini shukran sana kwa kutupa muda wako. Naitwa Mashirima Kapombe, usiku mwema.
Vile vile mimi ni Ahmed Darwesh nikisema shukran kwa muda wako. Panapo majaliwa yake Maulana, tutakutana tena papa hapa kwenye taarifa za KTN Leo. Kwaheri.